Ni mtihani. Baadhi ya maimamu unakuta hawafanyi hata juhudi ya kuwalingania watu hata kipindi kimoja tu, kwamba watu wawafundisha hata kuswali. Ukitaka kufunga swala fanya hivi, ukitaka kurukuu rukuu hivi, itidali fanya hivi. Kwa hiyo unakuta msikiti imekuwa kama vile ni mahala pa mtu akiingia mle kama vile kaingia ndani ya kichaka, ana hofu wakati wowote simba anaweza akatokea na akamvamia. Akiingia tu basi kama dakika moja tu mbili kishatoka. Lakini muumini wa kweli akiingia ndani ya msikiti, ndani ya namna alivyo, anafananishwa na samaki ndani ya bahari, anacheza, anafurahi. Lakini sisi muumini akiingia ndani ya msikiti, basi ile assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu, zamani mtu kishatoka, mtu anaondoka na huko anaomba dua, rabbana atina fi dunya hasana fil, anavaa viatu anaomba dua, astaghfirullah astaghfirullah, na huko anavaa viatu, anaenda barabarani anaomba dua. Sasa ni msiba huo, ni kuwa maimamu zetu baadhi hawatupi vitu hivi. Kwa hiyo ndio Mtume akasema wayuqimu salata, na wasimamishe sala tano, wayutu zakata, na watoe zaka. Fa idha faalu dhalika, wakifanya hilo, asamu minni, watahifadhika kutokana na mimi, dimaahum, itahifadhika kutokana na mimi, dimaahum, damu yao, wa amwalahum, na mali yao, illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Basi ninaweza kwa haki ya Uislamu, kama mtu ametenda jambo ambalo lazima auliwe, atauliwa. Kama mtu ametenda jambo ambalo lazima mali yake ichukuliwe, itachukuliwa, au ihifadhiwe, itahifadhiwa. Dhahiri eh? Mathala ni mtu ameritadi. Mtu akiritadi kama ni dola ya Kiislamu, hukumu yake ni kuuliwa. Huyo atauliwa tu, hamna tatizo kama dola ya Kiislamu. Au ni mtu ambaye ni muflis, basi mali yake inaweza ikaziwiliwa, kama ni dola ya Kiislamu ikaziwiliwa mpaka muda fulani, basi madeni yale baada ya kulipwa na nini akarejeshewa mali zake.